Huku taifa likiendelea kusherehekea siku ya mashujaa, mwanamuziki Wilson Omutere Ongaro maarufu kama Sukuma Bin Ongaro kutoka kijiji cha Emutetemo Khwisero pia ana kila sababu za kutabasamu baada ya kundi la wahisani kujitokeza na kumjengea nyumba ya mawe baada ya masaibu yake kuangaziwa kwenye vyombo vya habari.
Nalo khweli ikhabi.
Na maji pale mbele huko ng'ambo ilikuwa ni maji tu. Sala kivere mbele ya
I don't know the meaning. Yeah?
itaitikia mara moja tena, wacha kujifanya eti Mungu ndio nani.
I don't know the meaning. Yeah?
Maji yalikuja na yakasomba nyumba yake. Sisi kama wafuasi wa wale ambao tunapenda miziki zake, tukasema tukuje pamoja ili tuone tunaweza saidia mzee wetu namna gani. Na hii nyumba inajengwa kwa kushirikiana na marafiki wa mzee Sukuma Bin Ongaro, na hawa marafiki wanatoka popote, kila mahali katika nchi yetu ya Kenya na hata nje, na ni vijana ambao wamejitokeza ili wapatie mzee nyumba ya kiheshima.
Mwaka huu mwezi wa tatu nilikuja nikafamiwa na mafuriko ya maji. Nilipofamiwa na mafuriko ya maji, nilikuja nikawa wasiwasi kama kukumkeni, kwa sababu sijui nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Na kilichofanyika, nilichisikia kama roho imeniambia kwamba anza kupika mtomo kwa serikali yako. Kupika mtomo ni kulilia serikali yangu, wafanye nini, wasimame na mimi. Marafiki zangu msiniache, msimame na mimi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru na ninawapikia asante